Kwa mara ya kwanza kabisa, nani ambaye alikuita wewe ni pacha Harmonize? Au wewe mwenyewe ulijigundua kama ni pacha Harmonize au ni mtu binafsi alikwambia wewe unafanana na Harmonize?
Ni watu wangu wa karibu ambao nipo nao na watu ambao siwafahamu pia wananiita hivyo yani. Yaani sijui nisemaje, yani vile tunavyoishi watu wengi wanakuwa wananifananisha, kwa hiyo wakaweza kuniita hivyo na mimi nikajichukulia hivyo hivyo. Kwa hiyo sijaweza kubadilisha kitu.
Tangu uanze kuitwa pacha wa Harmonize, umewahi kukutana na Harmonize?
Bado sijakutana naye, ila na imani nitakutana naye hivi karibuni.
Kitu gani sana wewe unakipenda kutoka kwa Harmonize?
Yeah, nadhani napenda maisha yake jinsi anavyoishi, napenda mziki wake anaofanya hivyo, napenda na maisha yake jinsi anavyoendesha, na mimi nataka niwe kama yeye.
Harmonize ameachia video mbili, kuna Ameloa na Nitaubeba. Vipi, umezitazama?
Yeah, nimezitazama ziko vizuri.
Video gani ni video pendwa kwako?
Yeah, video yangu ambayo imependwa kwangu ni ile Ameloa.
Kwa nini Ameloa si Nitaubeba?
Yeah, Nitaubeba imefanya vizuri, lakini video niliyoipenda vizuri zaidi ni ile Ameloa.
Wewe pia ni mwanamuziki, una kazi zako, unaimba. Siku moja unatamani ufanye collab na Harmonize?
Yeah, hilo nadhani lipo, itakuja kutokea. Kwa sababu hawezi kuniacha, najua. Tutakuwa pamoja. Kwa hiyo tutafanya vitu ambavyo vitakuwa ni ujumbe kwa jamii pia.
Hebu elezea kidogo ni jinsi gani, mwambie Harmonize ni jinsi gani unatamani kufanya naye collab.
We. Yaani nadhani siku hiyo sitalala usingizi kwa sababu nitakuwa na vibe la kutosha. Sababu ukiangalia yeye tu kwanza tu akiweka kwenye nyimbo yangu, akiweka tu ashamaliza, hamna kitu kingine hapo.
Kwa unyama, sio?
Itakuwa unyama sana kwa sababu hiyo kitu ni kizuri sana. Na pia kinafurahisha sana mashabiki, kinafurahisha sana watu. Yaani nyimbo zake nyingi wasipoisikia hiki kikohozi hawafurahi. Hawafurahi kabisa. Kwa hiyo nadhani hilo lipo, litakuwepo. Ni mambo tu ya muda ila litakuwepo.
Tumeona siku kadhaa au siku kadhaa nyuma hapa, mpenzi wake wa zamani Harmonize, Sarah, amekuja juu akidai kwamba anahitaji Harmonize wagawane mali walizochuma pamoja kipindi hicho wakiwa katika mahusiano wote. Wewe kama pacha yake na Harmonize unalizungumziaje? Una neno gani la kumwambia Sarah?
Yeah, ninamwambia Sarah achane na Harmonize kwa sababu Harmonize sasa hivi ametulia, anatakiwa afanye mambo yake kwa ufasaha zaidi, asipende kumchanganya changanya mtu ambaye ametulia. Kama yeye ilikuwa zamani, wewe ilikuwa zamani, sio sasa. Kwa hiyo akae atulie, sisi juzi juzi tumeshavisha mtu pete, kwa hiyo tunatarajia kwenda kutoa mahari. Kwa hiyo asitake kutuharibia mambo yetu. Hivyo.
Hutaki kabisa haribu mambo yenu, au sio?
Yaani tena aondoke alikotoka, yani alikotokea aondoke huko huko, yani asiweze kutuchanganya kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ashatulia tayari, mambo yaliyomsibu ya nyuma amesha yatengeneza, kwa hiyo asipende kumharibia mtu. Kwa hiyo hawezi tu kufanya mambo yake, kama kuna kitu aliwekeza kwa Harmonize ajue kabisa kilishapotea. Kwa hiyo sasa hivi Harmonize ni mambo mapya na kazi mpya.
Na Kajala.
Ya, na kazi inaendelea kwa Kajala.
Pia Harmonize sasa hivi yupo UK, umeona? UK kuna anafanya yake, ana show. Baada ya hapo atakuwa Arusha, atakuwa Malawi. Kwa mashabiki wa Arusha, mashabiki wa Malawi wategemee nini kutoka kwa Konde Boy Mjeshi ambaye ni pacha wako wewe?
Yeah, wategemee vitu vizuri kwa sababu Harmonize hana kazi mbovu. Wewe mwenyewe unajua. Harmonize hana kazi mbovu. Kwanza tu na imani akifika pale Arusha yani wakisikia tu wanachanganyikiwa, utasikia yerewi se. Hii kitu ni noma. Unaona? Kwa hiyo wategemee vitu vizuri kwa Harmonize. Yani Harmonize ni mtu ambaye anafanya vitu vizuri. Wewe angalia hata show ambazo anazifanya ni watu wanampenda sana. Kwa hiyo wategemee vitu vizuri. Na imani atafanya vitu vizuri kwa sababu Kajala yupo.
Wewe kama pacha wa Harmonize, bila shaka unafuatilia vizuri sana muziki wake. Ni nyimbo gani ambayo unaikubali zaidi wewe kutoka kwa Harmonize kati ya kazi zote alizozitoa mpaka sasa?
Yeah, naikubali nyimbo ile Teacher. Teacher Konde naikubali sana.
Unaikubali Teacher?
Yeah, naikubali sana.
Naomba utupe kionjo kidogo.
Yeah. Wakati wanahanya kugombea kiti, wanadanganya na navyo za kuchiti, mijicho likonya nyansha kula kijiti, Na magoma kipigo kwa klabu Mtiti. Ninachojua masela huko mtani kuna ziki, ndo maana slingishi hela wala navyo vimiliki mafungu andika kwa dela. Watu wanataka muziki mara kumi, mwanangu asindelela yapendagi makiki onanana umziki na uweza kuimba na kucheza. Umziki na uweza kuimba na kucheza. Ona navyonipendeza di majirani wameanza kunige amia Teacher Konde. Naikubali sana hiyo nyimbo. Najua na hilo hapo goma litafanya vizuri sana huko Arusha.
Nikuhamishe kidogo, bila shaka wewe ni mfuatiliaji mzuri sana wa ishu mbalimbali za mastaa wa muziki wa Bongo Flava zinazoendelea hapa nchini Tanzania. Tumeona msanii Whozu kupitia mitandao ya kijamii ameonekana akiwa na mahusiano na Wema Sepetu, unaona. Lakini hapo awali huko nyuma Wema Sepetu kwenye kipindi chake cha Cook with Wema kile aliweza kufanya interview akiwa Whozu akiwa na mpenzi wake nani Tunda. Lakini moja kati ya neno ambalo Wema Sepetu alisema kwamba asingekuwa mkubwa, yani asingekuwa mkubwa, alikuwa anatamani sana awe kama Tunda na Whozu. Wewe unaizungumziaje hili swala?
Masuala hayo mimi siwezi kuzungumzia kwa sababu mambo wanayofanya wao ni yanawahusu wao. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia kwa sasa hivi. Labda kwa baadaye kidogo nitazungumzia, lakini sio sasa hivi.
Sasa hivi huwezi kuzungumzia kabisa swala la Wema Sepetu kuwa na Whozu.
Ya, siwezi kuzungumzia kwa sababu sijajua wao wamekubaliana nini mpaka sasa hivi. Ila najua wataenda sawa kama wamekubaliana kitu, wataenda sawa, mambo yao yataenda sawa. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumzia kitu kwa ajili ya Whozu au Wema Sepetu.
Nikikuwekea hapa Diamond Platnumz Harmonize afanye kolabo, alafu nikakuwekea Alikiba na Diamond. Kolabo ipo utaichagua kati ya Harmonize na Diamond Platnumz pamoja na Alikiba na Diamond Platnumz.
Collab na nani? Na mimi au?
No, kati ya hao wasanii wanne, yani kolabo kati ya Alikiba na Diamond Platnumz moja na kolabo kati ya Harmonize na Diamond Platnumz, ipi utaichagua?
Yaani Harmonize afanye collab na Diamond au?
Yeah,
Ya, kwa sababu Harmonize ashafanya collab na Diamond, tushaziona na ni kazi nzuri ambazo zinaenda. Ila ningependa afanye na kazi na Alikiba kwa sababu kazi na Alikiba sijaiona bado. Kwa hiyo ningependa kusikia kazi ya Harmonize na Alikiba.
Harmonize na Alikiba.
Yeah.
Tunaona kuna tuzo zinaendelea hapa Tanzania, unaona za Bongo Music Awards. Diamond Platnumz amejitoa kwenye hizo tuzo. Wewe kama mdau wa mziki wa Bongo Flava unalizungumziaje hili swala?
Atakuwa ameona tuzo hazina manufaa kwa sababu zingekuwa zina manufaa kwake angeweza kushiriki. Ila kwa sababu ameona hazina manufaa kwake yeye kashakuwa mtu mkubwa, sio kupewa tuzo hizo, ndio maana amejitoa. Kwa hiyo yeye anatafuta tuzo zake kubwa ambazo yeye anazitarajia. Yaani kila kitu kinaenda na malengo. Ukiweka malengo yako, ukisema bwana mimi nataka kitu fulani, lazima utapata hicho kitu fulani. Kwa hiyo Diamond atakuwa amejiwekea hivyo kwenye tuzo ambazo ni kubwa zaidi, sio hizi za hapa Bongo.
Kuna wanamuziki wawili ambao wanafanya vizuri sana Tanzania upande wa kike, namzungumzia Zuchu, namzungumzia Nandy. Wapo kategori moja kwenye tuzo za Afrima, zile tuzo za Afrima. Wapo kategori ya mwanamuziki bora wa kike Afrika Mashariki. Wewe unadhani nani atachukua hii tuzo kati ya Zuchu na Nandy?
Mimi nadhani atachukua Zuchu.
Kwa nini Zuchu?
Zuchu ni mwanamke ambaye yani kwanza ana vibe sana ujue. Watu wanamkubali sana Zuchu. Japokuwa wote wanawakubali, lakini na imani Zuchu atachukua kwa sababu Zuchu anafanya kazi kubwa sana. Na kama mwanamke ni anajituma sana. Kwa hiyo na imani atachukua Zuchu.
Naomba umwambie neno moja Harmonize kuhusiana na muziki wake kupitia mic hizi hapa za Kaskazini Mix TV, wewe kama pacha yake.
Mimi namwambia tu Harmonize akaze buti vile alivyojiita jeshi, na ni jeshi kweli, kwa sababu kazi zake tunaziona. Aongeze juhudi, aongeze bidii, aongeze ubunifu ambao unaofanya mashabiki yani wapende kumsikiliza muda wote kama mimi ninavyopenda, kwa sababu mimi ni mtu ambaye namkubali. Kwa hiyo afanye vitu vikubwa na vikali ambavyo vinawafanya wengine wamkubali zaidi na aweze kuteka soko kabisa la Bongo peke yake. Hivyo.
Pia kupitia mitandao ya kijamii tumeona Paula ambaye ni mtoto wa shemeji yako, maanake Kajala. Tumeona kupitia mitandao ya kijamii sasa hivi kuna habari zinazungumzwa kwamba Kajala nani Paula anatoka na Jux, Juma Jux. Bila shaka unamfahamu.
Jux nampata.
Vipi unaizungumziaje hii swala? Paula kutoka na Jux, inapendeza?
Yeah, inapendeza kwa sababu Jux ni mwanaume na Paula ni mwanamke, kwa hiyo inafaa kwa sababu wao watakuwa wamejiwekea malengo yao kusema sasa tutengeneze familia yetu. Kwa hiyo mimi siwezi jua, lakini kama binadamu wana haki ya kupendana, kwa hiyo mimi kwa hilo siwezi kuzungumzia kitu chochote. Wao wana haki. Siwezi kusema mimi niwaambia Jux hafai kumuoa Paula wala Paula hafai kuolewa na Jux. Hicho kitu mimi siwezi kuzungumzia. Ni Mungu mwenyewe anayepanga kama Jux awe na Paula au Paula awe na Jux.
Neno moja kwao Jux na Paula.
Wapendane kama wanapendana, wapendane. Wapendane kama nani Paula kama ameona mama yake jinsi anavyopendana na baba yake mdogo, na yeye kama anaamua apendane pia na Jux. Waweke mapenzi ya ukweli, sio mapenzi ya kuigiza.
Pacha Harmonize. Naona hapo umevaa chain, bonge la chain nini na ngai na waka, afu imeandikwa Konde Boy. Konde Boy ya. Vipi? Harmonize alihusika hapo kupatia kama zawadi nini?
Yeah, inawezekana amehusika kwa sababu mimi ni mtu ambaye namkubali, kwa hiyo yeah, yeye alihusika kwa sababu niliamua kufanya kitu ambacho yeye anafanya na mimi nikaamua nifanye, nikaenda kununua hii cheni ili niweze kuwa kama yeye zaidi. Ndio maana unaona kodi zote napiga kama yeye. Kwa hiyo haina tofauti kama yeye amehusika au la hajahusika, ila mimi na imani amehusika kwa sababu ni kitu ambacho ni cha kwake. Huoni hapa Konde Gang. Yeah.
Naona.
Yeah, hivyo.
Hebu waonyeshe kwanza mashabiki, ishike, waonyeshe hiyo chain. Afu tuambie umenunua shilingi ngapi?
Na hii cheni brother ni hela ndefu sana. Yaani hii cheni ni maisha ya mtu. Yeah, nimenunua milioni 10. Milioni 10 imenunuliwa. Nimeenda kudraw pesa zangu pale nilipojibana bana nini, nikaenda kununua cheni ya Konde Gang. Milioni 10.
Umetisha mzee. Hebu waonyeshe kwanza inavong'aa.
Lazima itishe mzee, kwanza kitu nakionaje?
Naona.
Yeah, kitu kama cha kwake yeye mwenyewe na mimi lazima niwe kama yeye. Kwa hiyo lazima nivae vitu ambavyo vinapendeza kama yeye. Yeye anavyopendeza na mimi inabidi nipendeze.
Nakubali. Pia tumeona kuanzia chini mpaka juu, miwani nini, umependeza, umewaka, mnyoo kama Harmonize. Nani kahusika kwanza? Tuanze kwenye mavazi. Nani kahusika?
Yeah, kwenye mavazi kahusika blaza yangu anaitwa Blaza Kado, Feli Hot Classic, pande za Mwananyamala kwa Makoma. Unyama huu ndo nimeupata, ndo amenivisha hivi, ndo maana nimeshine kwa kila kitu. Hivyo, kwa hiyo sijaweza kumpinga. Ni ukija hapa kwa Blaza Kado Feli Hot Classic unapata unyama mwingi. Hivyo yani kwa masharobalo wale ambao wanapenda kuvaa, wanapenda kushine, ukija kwa Fei Hot Classic unapata unyama kama huu. Yeah, Watanzania yani mimi nakuja kasi, kwa hiyo waweze kunipokea kwa sababu nafanya vitu vikali na vitu vizuri ambavyo vitafanya waweze kucheka, kufurahi na pia waweze kunifollow upande wa Instagram na waweze kushare nyimbo zangu upande wa YouTube. Natumia jina la Konde Smela, Instagram natumia Konde Smela, Facebook Konde Smela, hivyo yani. Wasisahau kusubscribe na kushare na kucomment pia. Unyama kama hivyo mwingi yani. Ukifika pale usisahau kuacha neno lolote pale na mimi nitalisoma. Ukiwa na shida na mimi unanipata kwa kasi sana.